الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiwa katika daura yetu ya al-Imamu, dauratu thania lilimami Malik rahimahullahu ta'ala, tukiwa katika sehemu ya mwisho ya daura hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tupo katika maelezo ya Imamu Az-Zamzami kuhusiana na al-kuna wal alqab, kisha al-mubhamat. Baada ya kumaliza al-kuna, kuiangalia majina yanayoanzwa au yanayoitwa al-kuna, wa huwa al-kuni au wa hiya al-kunyatu, majina yaliyoanzwa na baba au abu au ummu au ibnu. Lakini vile vile majina ambayo ni al-alqab, majina yanayojulisha juu ya sifa nzuri au sifa mbaya. Baada ya kumaliza hapo, tunaingia majina ambayo ni al-mubhamat, yasiyojulikanwa. Maana ni majina ambayo yamefichikanwa kuyafahamu kwamba jina hili ni la nani, anakusudiwa nani. Akasema katika ubeti nambari 145, ubeti nambari 145, baada ya kutaja kuhusiana na Firauni bin Walwalidi, kisha akasema thumma almubhamu min ali firauna alladhi qad yaktumu imanahu wasmuhu Hizqilu wa man ala Yasin qad yuhilu a'ni alladhi yas'a ismuhu Habibu wa Yusha' ibn Nuna ya Labibu. Anasema pia katika majina ambayo ni almubham ni yule ambaye min ali Firauna, ni katika watu wa Firaun, alladhi, ambaye kwamba alikuwa qad yaktumu imanahu, alikuwa anaificha imani yake. Kuna mtu aliyekuwa kwenye zama za Firaun aliyemjaji Firauni kuhusiana na kumpiga vita Musa alayhi salam na kuamuru kumuua Musa alayhi salam. Mtu yule alikuwa katika upande wa Firaun, yaktumu imana, anaificha imani yake. Mtu huyo alikuwa anaitwa nani? Qala, anasema wasmuhu Hizqilu, jina lake anaitwa Hizqilu. Jina lake anaitwa Hizqilu kwa mujibu wa maneno ya Imamu Az-Zamzami rahimahullah. Wa man ala Yasin qad yuhilu, na yule ambaye aliyekuwa kwa aliyetajwa katika suratu Yasin. Wa man ala Yasin, na yule ambaye aliyetajwa kwenye suratu Yasin, qad yuhilu ay qad yuqbalu, anaweza kukubaliwa. A'ni, ninamkusudia alladhi yas'a, aliyekuwa anakwenda haraka, ismuhu Habibu, alikuwa anaitwa Habibu. Wa Yusha ibn Nuna ya Labibu, na vile vile mwingine anaitwa Yusha mtoto wa Nuna, ya Labibu, ewe mwenye akili. Yusha huyu ni nani? Wa huwa fata Musa lada safina wa man huma fi surati al-Maida Kalibu ma'a Yusha ummi Musa yuhanidhu ismuha kufita albusa.
Yusha ibn Nun, ewe Labibu, ni kijana aliyekuwa na Musa lada safina, kwenye safina ile meli au ngarawa. Ile kijana aliyekuwa na Musa alikuwa anaitwa Yusha. Kwenye suratu Al-Kahfi ametajwa Yusha kijana, kama tutakavyokuja kuona hapo. Waman huma fi surati Al-Maida, na wale wawili waliopatikana katika suratul Maida, mmoja anaitwa Kalibu na mwingine aitwa Yusha. Wawili hao rajulani waliotamkwa katika suratul Maida, mmoja aitwa Kalibu na mwingine aitwa Yusha. Vile vile katika watu wasiojulikana majina yao ni Ummi Musa, ni mama yake na Musa alayhi salam. Musa mama yake alikuwa hajulikani jina lake, akatajwa kama mama yake na Musa alikuwa anaitwa Yuhanidhu, ismuha Yuhanidhu ndilo jina lake. Kufita albusa, kufita albusa, kwa maana nakuombea dua wewe unaisoma na kufuatilia haya. Kufita busa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge wewe na shida na ufakiri katika maisha yako. Kufita albusa, ukingwe wewe na utoshelezwe na uwekwe mbali na umaskini na shida na ufakiri. Waman huwa alabdu lada alkahfi alhadiru, na ni yupi yule mja ambaye lada alkahfi, aliyekuwa kwenye pango alkahfi, ashabu alkahfi, alkhadiru, aitwaye alkhadiru, yule mtu aliyekuwa kwenye suratul kahfi aitwaye alkhadiru jina lake. Waman lahu damu ladaiha ma qad hudira, waman lahu damu ladaiha, na yule ambaye kwake yeye damu qad hudira ilimwagwa. A'ni alghulamu, ninamkusudia alghulama. Katika ile suratu Al-Kahfi Al-Khadiri alimuua kijana, kuna kijana alimkamata akamchinja. Sasa yule kijana aliyechinjwa, a'ni alghulama, kijana kusudia yule kijana aliyechinjwa Al-Hadiru Al-Khadir, wa huwa naye jina lake ni Haisur, anaitwa Haisur. Vile vile katika watu wasiojulikana majina yao ni Al-Malik, ni mfalme. Fi qawlihi kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, yule mfalme aliyekuwa mbele yao anachukua kila safina ambayo iliyokuwa nzuri kwa kuipora na kuinyakua. Mfalme yule kwenye Qur'ani hajatajwa jina lake, aitwaye nani? Jina lake inaitwa Hudadu, jina lake inaitwa Hudadu. Vile vile katika watu ambao hawajatajwa majina yao ndani ya Qur'an ni wasahibu lirrasuli, ni rafiki aliyekuwa kwa mtume, fi gharin, katika pango, hakutajwa jina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye pango akielekea Madina katika ile hali ya kukimbia mji wa Makka. Yule aliyekuwa naye kwenye pango alitamkwa kwa maana idh yaqulu li sahibihi, Mtume alipomwambia jamaa yake, jamaa yake aitwa nani? Anasema huwa siddiqu, aitwaye huyo alikuwa ni as-siddiqu, a'ni al-muqtafi, ni kusudia yule ambaye ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-muqtafi ay al-mutatabi' au al-muttabi'. Vile vile idhfiru, katika watu wengine ambao hawajatajwa kwenye Qur'ani majina yao ni Itfiru Al-Aziz, ni yule mwanamke aliyemtamani na kumtaka Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Mwanamke yule hajatajwa jina lake, na jina lake ni Itfiru, jina lake ni Itfiru au jina lingine ni Qitfiru kama itakavyokuja huko mbele. Al-Aziz ni yule mraatu Aziz, yule mwanamke ambaye alikuwa mtukufu mwenye nafasi kwenye suratu Yusuf, jina lake halijatajwa, aitwa nani yule mwanamke? Au Qitfiru, au jina lake pia lingine ni Qitfiru, imma itakuwa ni Itfiru bilhamzi au Qitfiru au bilqaf. Qala, nasema wa mubhamun wuruduhu kathiru, na majina ambayo ni mubham yasiyojulikanwa, wuruduhu kathiru, kupokelewa kwake na kutajwa kwake ni mengi. Majina ambayo ni mubham Yametamkwa kwenye Qur'ani ni mengi sana. Uruduhu kathirun, kutajwa kwake ni kwingi. Wakada an yastawiba at-tahbiru jami'aha, na alikaribia. Wakada, na alikaribia, na hapa anatajwa kwamba wakada Suyuti, na alikaribia Imamu Suyuti an yastawiba, kuyakusanya yote kwa ujumla kwenye kitabu chake kiitwaye At-Tahbiru, kinachoitwa At-Tahbiru jami'aha, yote. Na Imamu Suyuti rahimahullah alikaribia kuyakusanya majina yote yale ambayo ni mubahamati, yasiyotajwa, yasiyojulikanwa, yote ni mangapi. Yeye kwenye kitabu chake cha At-Tahbiru amekaribia kuyakusanya yote. Faqsiduhu, basi kikusudie hicho kitabu ukakisome, ya nihiriru, ewe mwenye pupa ya kutaka kusoma na kujua, basi kikusudie hicho kitabu cha At-Tahbiru, unaweza ukayapata majina mengi aliyoyakusanya na kuyakamilisha al-Imamu As-Suyuti. Fahakaha minni, basi kichukue hicho kitabu minni, kutoka kwangu, au ichukue hii manzuma. Fahakaha, basi ichukue hii manzuma minni, kutoka kwangu, lada kusuri, pamoja na kwamba lada, mbele yangu mimi, kusuri, kuna mapungufu mengi. Chukua hii manzuma Zamzami kutoka kwangu, lada kusuri, mbele ya upungufu nilionao mimi. Wala takun bihasidin maghruri, na wala usiwe ni mtu ambaye bihasidin, uliyejawa na husda, usiwe ni mtu mwenye husda, maghrurin, tena ni mtu mwenye kughuriwa, ni mtu mwenye kughuriwa, kujisikia, mtu mwenye kujiona, mtu mwenye kujifadhilisha. Usiwe hivyo. Pale ambapo umeona risala hii, usipatwe na husda kwa haya niliyoandika, usinihusudu kwa haya ambayo nimeandika, lakini pia usipatwe na ghurur, udanganyifu kwenye nafsi yako, kujifadhilisha ukaona unaelewa kuliko watu wengine. Illa, isipokuwa tu katika hichi kitabu, idha bi khalalin dhafirta, ukipata khalalin, yani idha bi khalalin, pale ambapo bi khalalin, kwa kosa, dhafirta, umelipata, ukawa umenyakua, umepata katika hichi kitabu risala hii khalalin, kosa, dosari, nimeteleza, nimeandika makosa. Fa aslihil fasida in qadirta, ikiwa unaweza, fa aslihil fasida, basi tengeneza pale ambapo pameharibika, in qadirta, ikiwa utaweza. Kama umeona kuna kosa liko humu ndani, kuna mahala nilikosea, niliandika kwa makosa, basi fa aslihil fasida, tengeneza kulikoharibika, in qadirta, ikiwa utaweza hivyo. Na kwa maelezo tutakuja kuona hapo mbele namna gani ya kuandika kosa kwenye kitabu chake. Wawajabat min man bi'adadin salati, wawajabat min ba'di dha salati, wawajabat, na imewajibika baada ya hayo yote niliyoandika, salati, sala yangu iende ala nabii, kwenda kwa mtume wa alihi na jamaa zake, alhudati, waongofu. Baada ya hapo napeleka swala yangu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa jamaa zake alhudati, waongofu, wa sahbihi, na vile vile masahaba zake, wafuasi wake, muammiman, hali ya kueneza hiyo swala na salamu, atba'ahu, iwaendee pia wafuasi wake, ala alhuda, wafuasi waliomfuata kwenye uongofu, ila qiyami saati, mpaka siku ya kiyama. Almubahamat, majina ambayo ni mubahamat yako ahada ashara, yako majina 11 aliyoyaorodhesha hapa rahimahullah. Katika haya majina 11 aliyoyataja hapa, minhum, kuna yale katika hayo majina ambayo thabatat ta'yinuhu, yamethibiti kuyaainisha kwake, bimaana yamekuja kwa riwaya zilizokuwa sahihi, yako humu ndani, imepokelewa kwa riwayati sahiha, kwa isnadi sahiha, yapo humu ndani. Wa minha man la yathbut, na kuna yale ambayo hajathibiti, bimaana hayana dalili yoyote, nimeambiwa tu ni jina la fulani, lakini halina dalili, halina isnad, halina riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kutoka kwa masahaba.
Na yale ambayo yatakuwa yamepokelewa kwa isnadi sahihi, basi haya yatakuwa ni makubul, yenye kukubaliwa, hii inakubaliwa. Kwa masio hadha, ama yale ambayo majina yatakayokuwa kinyume na hivyo, hayana isnadi sahihi, hayajapokelewa kwa upokezi sahihi, fala yultafatu, hayo hayageukiwi wala hayaangaliwi, liannahu ta'yinuhu, kwa sababu ni kuyaainisha na kuyataja bila dalili. Yametajwa lakini hakuna nini? Hakuna dalili. Lakini pia vile vile kuendelea kuyataja na kuyatumia na kuyafanyaje, fihi takallufun, ni kujikalifisha. Watakallufu bila ilm, na vile vile kujikalifisha bila ilm, watakallumu bila ilm, na kuzungumza bila elimu. Kataja jina tu bwana hili ukajikalifisha kutamka huyu anaitwa fulani, huyu mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mke aliyemtamani Nabiullah Yusuf alikuwa Zulaikha, Zuleha, Zuleha. Ni takallufun bila ilm au takallamu bila ilm, ni kuzungumza bila elimu. Kwa hiyo majina ya namna hiyo la yultafat, hayatazamwi kabisa wala hayajaliwi, kama alivyosema Imamu Ibn Sa'di fil Mubhamat. Mtu wa kwanza ni mu'minu ali Firaun. Mu'minu ali Firaun, mu'minu wa watu wa Firaun ametajwa kwenye suratu Ghafir, lakini pia jina lake inaitwa, au sura hii suratu Ghafir jina lake lingine inaitwa Suratul Mu'min, inaitwa pia hivyo kwa sababu ndani yake ametajwa huyu mtu mu'minu ali Firaun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, aliwaambia watu wa Firauni, ataqtuluna rajulan, hivi mmekuwa nyinyi mnamuua mtu ambaye an yaqula rabbi Allah, aliyesema Mola wangu ni Allah, mtaka mumuue. Sasa huyu muumini huyu alitamkwa hapa hajatajwa jina lake. Almuallif rahimahullahu ta'ala akasema anaitwa Hizqilu, anaitwa Hizqilu, ha maksura Hizqilu na zai as-sakina. Na hii kauli ndio aktharu wa alayhi aktharu mufassirin, na ndio kauli wanayo wafasiri wa Qur'ani wengi wanasema inaitwa Hizqilu. Lakini pia imesema inaitwa Hizbilu billam, Hizbilu. Lakini pia imetajwa inaitwa Hiziqal, Hiziqal, Hiziqal. Lakini pia ametajwa inaitwa Habibu, pia imetajwa inaitwa Jibrilu, na mwingine akasema inaitwa Sham'an. Lakini almuallifu Azamzami kaona inaitwa Hizqilu, na ndio kauli ya wengi katika wafasiri. Lakini pamoja na kauli hizo zote, la dalila alayhi, hakuna dalili zilizokuja kuthibitisha sahihi kwamba anaitwa Hizqilu au Hiziqalu au Habibu au Jibrilu au Sham'an wa ghairi dhalik, hakuna dalili. Mtu wa pili ni sahibu Yasin, alitamkwa katika suratu Yasin, ambaye ameitwa kwa jina Habibu, kwamba ndiye ambaye alikuwa anakwenda haraka na kuwaambia watu wake mtu huyu anaitwa Habibu. Na hii ni kauli kama qala Abdullah bin Abbas, anasema huwa Habibu Najjar, jina lake ni Habibu aliyekuwa ni fundi kapenta, fundi mbao, Habibu Najjar. Yule bwana yule kwenye sahibi Yasini alikuwa anaitwa Habibu Najjar. Mtu wa tatu ni Fata Musa, ni kijana aliyekuwa kwa Musa alayhi salam. Jina lake muallif akasema anaitwa Yusha ibn Nun. Yusha ibn Nun. Na huyu Yusha ibn Nun, tasmia hili, jina hili la Yusha ni thabitatun fi sahihain, limethibiti kwenye sahihaini Bukhari na Muslim. Ametajwa kijana yule aitwa Yusha ibn Nun. Kwa hili ni thabit, kijana huyu aliyekuwa na Musa kwenye suratul Al-Kahfi, kijana yule anaitwa Yusha ibn Nun, na hii ni tasmiyatun sahiha na wathabita. Mtu wa nne na watano ni arrajulani, watu wawili ambao waliotajwa kwenye suratul Maida, alladhani waqala rajulani, ambao an'ama Allahu alayhima, Allah aliwaneemesha kwa wao. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima, Suratul Maida Allah anasema hivyo.
An-Nadhim anasema watu hao mmoja anaitwa Kalibu na mwingine anaitwa Yusha. Na majina haya ameyataja Abdullah ibn Abbas na Mujahid na Qatada, amesema wanaitwa hivyo kweli kabisa, wanaitwa hivyo Kalibu wa Yusha. Yusha Ibn Abbas katamka hivyo na Mujahid katamka hivyo, walimamu Qatada ibn Di'ama as-Sadusi rahimahullah naye pia ametamka hivyo. Mtu mwingine ni Ummi Musa, mama yake na Musa hajatamkwa jina lake. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fi al-yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu min al-mursalin. Wa auhaina ila ummi Musa, na pale ambapo kumbuka Muhammad tulipoteremsha ufunuo na wahi kwa mama yake Musa, jina lake halijatamkwa. An-Nadhim kasema mama yake anaitwa Yuhanidh, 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 lakini hapa pameandikwa kwa kasra Yuhanidh. Na jina lake pia wanawachuoni wametofautiana kunako jina lake. Pamesema anaitwa Maihanatu bintu Yashur, Mahyanatu au Mihyanatu, Mihyanatu au Mahyanatu bintu Yashur. Pia pamesema jina lake ni Yuhanidh, Yuhanidh. Na ametamka majina mengine, lakini ala kulli hali la dalila ala dhalik, hakuna dalili iliyothibiti kutaja jina la mama yake Musa kwamba jina lake halisi anaitwa Yuhani au Yarkha au Mahyanatun au Mihyanatu. Kufita busa, Allah akukinge na ufakiri na shida katika maisha yako. Mtu mwingine aliyetamkwa hapo al-abdu ni yule mja aliyetajwa kwenye surati Kahfi, fawajada abdan min ibadina atainahu alhikmata wa atainahu alilma. Na Musa akakutana na akamkuta mja katika waja wetu, akakutana na mtu katika watu wetu. Mtu huyo anasema almuallif rahimahullah ismuhu al-Khadhiri, jina lake ni al-Khadhir. Na hili jina limethibiti fi sahihaini kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili ni jina sahihi. Yule aliyekutana na Musa aliambiwa aende atamkuta mtu mwenye ilmu tuliyempatia ilmu, yule mtu anaitwa kweli Al-Khadhir. Mtu wa nane ni yule mtu ambaye huyo Al-Khadhiri alimuua bila kisasi wala dia. Katika watoto ambao au katika ile safari yake Al-Khadhir na Musa, alifikia mahala akamkuta kijana akamkata kichwa, na alipomuua hakutoa kisasi chochote, hakufanyiwa kisasi Al-Khadhiri wala hakutoa dia yoyote. Kasema muallifu, mtoto yule au kijana yule anaitwa Haisuru, anaitwa Haisur, na jina hili thabitun fil Bukhari, na jina hili limethibiti fi sahihi al-Bukhari kwamba yule kijana aliyekatwa kichwa na Al-Khadhiri anaitwa kweli Haisuru. Mtu wa tisa ni yule mfalme ambaye aliyekuwa anachukua kila aina ya safina ambayo ni nzuri, yaakhudhu kulla safinatin ghasba. Yule mfalme yule ambaye Al-Khadhiri ametaja sababu ya yeye kutoboa lile safina la wale watu wavuvi ni kwamba palikuwa huko anakoelekea mbele kuna mfalme anachukua kila safina ambayo ni nzuri. Sasa yule mfalme yule, qala, anasema muallifu, ismuhu Hudadu ala wazni Umar, Hudadu Umar. Na jina hili Hudadu la huyu mfalme jaat fi al-Bukhari, limekuja fi Sahih Bukhari. Sahih Bukhari imetaja kwamba yule alikuwa anaitwa Hudadu. Mtu wa 10 ni mtu aliyekuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghar, katika pango, sahibu rasul, na jina lake naye ni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, pale ambapo alipokuwa anasema kumwambia rafiki yake la tahzan inna Allaha ma'ana. Yule mtu aliyekuwa na mtume pale ni Abu Bakr Siddiq kama ilivyokuja fi sahihaini. Mtu wa 11 na wa mwisho ni mraatun azizin, Waqalat niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsiha qad shaghafaha hubba inna lanaraha minal muhsinin. Wale wanawake wa Madina wa mjini walisema mwanamke mwenye nafasi, mwenye cheo amefikia kumtaka kijana mdogo anayekaa naye nyumbani, turawidu fataha. Sasa huyo mwanamke mwenye cheo, mwenye nafasi ni nani? Jina lake anaitwa nani? Suratu Yusuf imemtamka hivyo, mraatul azizi, mwanamke mwenye cheo, mwenye nafasi, jina lake nani? Katika mubahamat, majina ambayo hayajulikani, lakini muallif rahimahullahu ta'ala akasema jina lake anaitwa Itfiru au Qitfiru, anaitwa Itfiru au anaitwa Qitfiru. Na jina hili la Itfiru ndilo jina ambalo wengi katika wafasiri wa Qur'an walitamka. Ama jina la Qitfiru, jina la Qitfiru kwa qaf, Qitfiru, jina hili riwaya yake imekuja kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala baada ya kutamka mubahamati 11, Al-Imam Suyuti anasema al-mubahamatu fil Qur'ani kathiratun istaw'abtuha fi at-tahbiri. Mimi haya majina ambayo yametamkwa bila ya kufafanuliwa wahusika wake wanaitwa wakina nani, ni majina mengi kwenye Qur'ani, na mimi nimeyakusanya kwa pamoja, nimekaribia kuyakusanya yote kwa pamoja kwenye kitabu cha At-Tahbir. Ni manzuma ya Imam Suyuti nzuri, nayo pia ni katika usulu tafsir. Ndio maana akasema an-nadhimu wa mubhamu wuruduhu kathira wa kada an yastawiba at-tahbiru jami'aha faqsidhu ya nihiriru. Ay faqsidhu ya nihiriru, kikusudia hichi kitabu cha At-Tahbiru na ukisome ndani yake na ufahamu yaliyomo ndani yake, utapata majina mengi ambayo ni katika mubahamati yasiyokusudia, yasiyotajwa majina, yasiyotajwa wahusika. Fahakaha minni lada qusuri wala takun bihasidin maghruri. Hapa Alimamu Zamzami rahimahullah anaonyesha tawadhu yake, unyenyekevu wake, ya kwamba yeye ni mpungufu katika ilmu, ni mtu mwenye ilmu chache. Akikwambia chukua hii manzuma kutoka kwangu na upungufu nilio nao mimi, chukua hii manzuma, bimaana chukua ilmu iliyomo humu ndani, chukua maarifa yaliyoandikwa humu ndani, chukua kilichopo cha kheri kilichomo humu ndani, na usiwe ni mtu mwenye kunionea mimi husda juu ya hii manzuma. Usinifanyie husda, usinihusudu ukatamani kheri nilionayo hii niikose, usiwe hivyo. Na pindi ambapo utakapokuwa umeiona nadhumu hii, manzuma hii ni nzuri, usifikie sasa wewe ukanihusudu mimi katika hilo, kisha baadaye ukajighuri na kujinyanyua kwa nafsi yako, ukaanza kunikosoa, ukaanza kutoa dosari zilizomo humu ndani, lakini bila ya njia ya haki, bila ya njia ya haki. Kwa hiyo anamwambia bihasidin maghruri, usiwe ni mtu mwenye husda tena maghrur, uliyeghurika kwenye nafsi yako ukafikia kunitia dosari na kutoa mapungufu, lakini bila ya njia sawa. Illa bikhalalin dhafirta, lakini ndakuruhusu ufanye hivyo pale ambapo utakapokuwa umepata dosari, umeona kuna kosa, hapo sasa utaruhusiwa antantaqida, lakini pia utaruhusiwa wewe unikosoe, utaruhusiwa ukosoe kwenye lile kosa uliloliona, lakini la tantaqidu bimujarrad alghurur au alhasad, lakini usikosoe kwa kuwa tu wewe tayari umeshajiona una elimu, wafahamu kuliko wengine, na wala usikosoe kwa sababu wewe umepatwa na husda kwenye nafsi yako, bali kosoa pale ambapo utakapoona ni kosa, hili ni kosa, lakini usikosoe muda wa kuwa umesikia ghurur kwenye nafsi yako na husda imekupanda, ndio maana umeamua unikosoe. Hapana. Kisha akasema fa aslih alfasida in qadirta, na ukifanikiwa kuona kuna kosa, fa aslih, litengeneze lile kosa, in qadirta, bimaana ikiwa utaweza kutengeneza, ikiwa utaweza kusuluhisha pale ambapo kupatengeneza pale ambapo nimekosea, basi patengeneze. Lakini pamoja na hivyo usitengeneze, usitie dosa, usirekebishe Ukiwa ya kosa hilo au utengenezaji wako huo utakaofanya usiwe katikati ya mazungumzo au katikati ya beti. Beti nimeandika pale, ukaanza kukosoa pale pale, ukaanza kuandika kufanyaje pale pale katikati ya beti. Usifanye hivyo, ukalibadilisha neno kwa neno lingine, ukalitoa neno huku ukaliweka neno lingine sehemu nyingine katikati ya beti kama hivyo, usifanye hivyo. Au ukaibadilisha kabisa beti yenyewe katikati ya mazungumzo, achilia neno, beti yote ile ukaibadilisha, usifanye hivyo, bali maneno yabaki kama yalivyokuwa vile vile. Watusahihu fil hashia, pembeni huko kwenye sehemu ya juu ya hawashi ndo ukosoe kwamba beti hii namba moja ikosoe kwa huku juu, andika sehemu hii hapa kwa juu huku andika, usikosoe katikati wala kwenye neno fulani. Kwa anamwambia fa aslihi alfasida in qadirta, tengeneza palipoharibika ikiwa utaweza, na upatengeneze kwa utaratibu huu. Wawajabat min ba'di dha salati wa alihi alhudati, na imewajibika kumswalia baada ya hayo kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam annabii wa alihi alhudati, na jamaa zake waongofu na familia zake na wake zake na kizazi chake na wafuasi wake wa dini na jamaa zake wa karibu katika Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib, ili swala hii iwaendee wale wote waumini walioongoka na wale wote waliokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kusema hayo maneno, tambua ya kwamba ewe talib ilm, tambua ya kwamba anna almu'tamada fi hadha alilm, kinachotegemewa kwenye elimu hii huwa an-naqlu al-mahd, kinachotegemewa kwenye hii ilmu ni nukuu peke yake. Elimu hii na haya mambo na yanayofungamana na ilmu hii, kinachotegemewa ndani yake ni an-naqlu al-mahd, ni nukuu peke yake, bimaana Qur'an wa sunna wa fahamu salafu salih, ni Qur'an na sunna na ufahamu wa masahaba kwenye jambo peke yake. Wala majala lirra'i fihi, hakuna nafasi ya kutumia rai katika hili. Haya mambo yote ya majina ya watu, vile vile masala yafungamana na Qur'an, hapahitaji akili wala rai, bali panahitajia nukuu sahihi itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoka kwa masahaba. Al-Imam Shinqiti, nitayasoma maneno yake kwa ujumla, anasema hivi: fa fil Qur'ani al-azim ashya kathira, ndani ya Qur'ani kuna vitu vingi sana, lam yubayyinha Allahu lana, Allah hajaweza hajatubainishia sisi, wala rasulihi, wala mtume wake. Kuna vitu vingi sana Allah hajavibainisha na mtume pia hajavibainisha. Walam yathbut fi bayaniha shay, bali hata kuthibiti ule ubainifu wake haupo, yani hata kuthibiti chochote katika ubainifu wake haupo. Walbahthu anha, sasa mtu akaanza kutafiti vitu hivyo, akaanza kufanyia bahth, kuvitafuta, kuvihangaikia, kuvifanyaje, kuvihangaika, la faida fihi, huko hakuna faida. Utafiti wa wewe kuvitafiti vitu hivyo ni utafiti usiokuwa na faida. Ukavitafuta vitu vya namna hii ambavyo Qur'ani haijabainisha, mtume hajavibainisha, wala hapajathibiti chochote katika ubainifu wake, ni kutafuta ambako hakuna nini, hakuna faida. Kama vile mfano akatoa, kama vile mtu akaanza kutafuta launu kalbi ashabil kahf, rangi ya mbwa wa ashabul kahf, katamkwa mbwa kwenye ashabul kahf, wewe ukaanza kumtafiti yule mbwa na kufanya research alikuwa rangi gani. Ni utafiti usiokuwa na faida. Lakini pia ukaanza kutafuta jina lake, yule mbwa anaitwa nani, jina la yule mbwa. Au vile vile ukaanza kumtafuta kijana ambaye aliyeuliwa na Al-Khadhiri anaitwa nani, ile kijana aliyeuliwa na Al-Khadhiri alikuwa anaitwa nani. Ukaanza kutafuta hiyo, yani wapoteza muda wako kutafuta jina la yule kijana. Lakini vile vile mtu akaanza kutafuta khashabu safinati Nuhu min ayi shajarin hu, ule ubao uliotumika kutengeneza safinati ya Nuhu ule ulikuwa ni ubao wa mti gani? Ile mbao ile iliyotumika kutengeneza meli ya Nabiullahi Nuhu, ile mbao ile ulikuwa ni mti gani? Ukaanza kutafiti huo ulikuwa ni mti kadha, ulikuwa ni mti kadha.
Ni ta'il la ta'ila laha. Lakini vile vile ukaanza kutafiti tulu safinatin ardan wa ardan, ukaanza kutafuta sasa ile safina ya Nuhu ilikuwa ina upana gani, ukubwa wake ulikuwa ni ukubwa wa namna gani. Ni kutafuta vitu visivyokuwa na faida. Lakini vile vile ukaanza kutafiti ile safina ya Nabiullah Nuhu, kam fiha min at-tabaqat, ilikuwa na matabaka mangapi? Ile meli ya Nabiullah Nuhu ilikuwa na matabaka mangapi? Ukaanza kufanya utafiti wa namna hiyo, ila ghairi dhalika. Haya yote ni katika mambo ambayo mimma la faidata fil bahthi anhu, ni katika mambo ambayo hakuna faida katika utafiti wa hayo. Ila huna tuko tumekamilisha taaliki ya hii manzuma, na ulikuwa usiku wa Lailatul Sabti katika mwezi wa Shawwali mwaka 1447 ya tarehe 22 min alhijrati almustafa alayhi afdalu salatu wa azka taslim. Katika daura hii ya Imamu athani ya Imam Malik rahimahullah, katika markazi yetu markazi Imam Malik, na leo hii ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2026 Nasrania. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa patakupa na makosa, faminni wa minash shaitan, wa astaghfirullah wa atubu ilayh, namuomba Allah subhanahu msamaha na ninatubu kwake yeye. Innahu ghafurur rahim wa huwa albarrul karim, walhamdulillahi rabbil alamin.